Haleluya. Nimshukuru Mungu sana kwa neema niliyopata ya kusimama na kusema na wewe asubuhi ya leo. Shukuru Mungu kwa ajili ya baba aliyenipa neema ili nisimame pia. Mungu akubariki sana baba. We love you. Na tunaamini Mungu anaendelea, tunakuombea Mungu aendelee kukutunza ili kwa mafuta hayo na sisi tunapokuwa tunajifunza zaidi. Bwana asifiwe sana. Uko hapa sio kwa bahati mbaya. Uko hapa kwa sababu ni mpango kamili wa Mungu kwenye maisha yako ya kwamba uko mahali hapa. Na mahali hapa ni mahali salama kabisa. Hausemi amina wewe. Mahali hapa uliko ni salama kabisa na Mungu anataka uwe hapa. Kile kitabu cha Yohana, nataka siku ile tulijifunza habari ya nguvu ya neema. Nataka nifundishe, niendelee mahali fulani ambapo nilishia. Kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa, utanisomea ule mstari wa 17. Nisomee mstari wa 14 na mstari wa 17.
Naye neno alifanyika mwili,
Ndio, anzia mstari wa 13.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Ndio. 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 Bali kwa Mungu. Naye neno
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema ya kweli, neema
utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa. Hebu rudia hiyo, si hiyo nani sentence. Amejaa neema na kweli.
na kweli.
Hebu Luka ule mstari wa 17.
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Nilikwambia siku ile, kitu kinachotolewa ni kitu ambacho hakiko hai. Anapewa mtu. Maandiko yanasema Musa wakati yuko pale mlimani, Mungu anashuka, anaandika zile mbao, anambia wapelekee watu. Hazina maelekezo zaidi ya hapo, lakini anaambia wapelekee watu. Musa, torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Torati haina uhai sana kwa sababu imekuja, imeletwa, imetolewa, haina uhai sana. Alafu anazungumza, anasema neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa maana kwamba nikakwambia siku ile, neema ni kitu ambacho ni hai, kimekuja kinatembea, kimekuja kinatembea, na kimekuja kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua wakati mwingine tunapotosha, hata siku ile kuna watu leo hii wameinuka wanapotosha, wanafundisha mafundisho ya neema. Nilikwambia neema haiondoi dhambi. Neema inakusaidia ushinde dhambi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa kanisani na bado unatenda dhambi. Neema haijakusaidia. Lakini ukiikubali neema, ukaishika neema, ukatembea nayo neema, una uhakika wa kushinda dhambi. Ndio maana tunasema sisi tuliookoka hatutendi dhambi, na tuna ujasiri huo kwa sababu neema imetusaidia kuwa salama kwenye maisha yetu. Nisaidie kusema amina. Anasema naye neno alifanyika mwili, amejaa neema na kweli. Kitu cha kwanza, Yesu alikuja, yeye ndiye ameibeba neema yenyewe.
Na kwa hiyo kama ameibeba neema yenyewe, alifanyika mwili. Alipofanyika mwili akashuka kwetu. Aliposhuka akatutengenezea neema ili tuwe salama kwenye maisha yetu. Neema nilikwambia sio kitu unachopigania. Nasogea sana huku mpaka wanaogopa. Neema sio kitu unachopigania ya kwamba nipambane nacho ili kukipata. Torati ni kitu ambacho napambania, ya kwamba leo umetenda dhambi unatakiwa kufa. Tulisoma ile Yohana sura ile ya 8 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema kuna mwanamke mmoja wakamkamata wale wazee. Alikuwa anazini. Mimi sikumbuki kama walimkuta ndio yuko kwenye kitendo chenyewe, lakini nachojua wakamkamata kwenye uzinzi, halafu wakampeleka kwa Yesu, wakamwambia, mwalimu, sikiliza, Torati inatushauri ya kwamba mwanamke akikamatwa, mtu akikamatwa kwenye uzinzi apigwe mawe afe. Wewe unasemaje? Ngoja nikwambie, Yesu hakuja kuhukumu. Neema haikuja ili kuhukumu. Neema ilikuja ili kusaidie uwe salama kwenye maisha yako. Haujanielewa vizuri? Nifungulie kitabu cha Rumi sura ile ya 5. Neema inashuka kwetu ili tusaidie tuwe salama kwenye maisha yetu. Rumi sura ile ya 5 ule mstari wa 20. Ndiyo. Maandiko yanasema ndiyo, lakini sheria ndiyo iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Ngoja nikwambie, sheria ilikuwa imesimama inawatengenezea watu hofu kwenye maisha yao. Bwana asifiwe sana. Sheria ilikuweko ili kuhukumu wewe. Wale watu hawaangalii alternative case. Wanasema alternative iliyopo ni kwamba tumemkamata huyu anatakiwa afe. No alternative. Kwa Mungu kuna alternative, kuna alternative katika maisha yako. Kwa Mungu kuna njia nyingine ya kukusaidia. Kuna njia ya kukufanya kuwa salama. Kuna njia ya kukuweka wewe uwe vizuri unapokuwa ndani umebeba. Nisaidie kusema amina basi rafiki yangu. Ibeba neema. Kwambia neema ilibeba mambo machache. Nikutajia jambo la kwanza, kwa neema imebeba msamaha. Anasema dhambi ilipozidi neema iliongezeka. Mahali kokote penye dhambi neema inaongezeka. Mimi nikwambie, hata wewe uliyekaa hapa usingekuwa na neema, Mungu angekuwa ameshakuondoa. Kaulize wale watu wanataka kumuua mwenzao, kumbe wao jana hawajaonwa, ndio wamefanya vibaya zaidi. Yesu akaa pale anawasikiliza. Wakaongea mara ya pili, ongea mara tatu, walipomsumbua. Yesu alikuwa amekaa pale ametulia. Akamwambia aliye wa kwanza ambaye hajatenda dhambi tangu kuzaliwa, hayo wa kwanza kumtupia jiwe mtu huyu. Hayo wa kwanza. Kila mtu akawa anaangalia, unajua mimi niliiba. Mimi nasema niliiba. Nimetukana. Nimezini jana. Yaani kila mtu akawa na kitu. Akiona hatia mbele anashusha jiwe anapotea. Anashusha jiwe anapotea. Yesu anapokuja, vipi mwanamke? Anasema wameondoka.
Na mimi sikuhukumu, ila usitende dhambi tena. Bwana asifiwe sana. Msamaha. Neema imebeba msamaha. Tunasamehewa. Tumebeba neema imetengeneza msamaha. Maisha yetu tuko salama pale tumebeba msamaha. Nikwambia, usipokuwa na moyo wa kusamehe, haujabeba neema. Haujabeba neema. Usipokuwa na moyo wa kuachilia, haujabeba neema. Na wewe sio sehemu ya Mungu. Anasema msipowasameni makosa na Baba yenu wa mbinguni hatawasameni. Ili nisamehewe, nahitaji nibebe neema ya msamaha. Nilikwambia kitu cha pili, nikakwambia ni ukombozi. Neema ilibeba ukombozi. Imembeba Yesu mwenyewe. Atakuja kuwakomboa watu na dhambi zao. Ukombozi. Lakini nikasema ni imani, neema. Neema imebeba imani. Efeso sura ile ya pili, ule mstari wa 8. Maandiko mazuri yanazungumza pale. Hebu nisaidie kusoma hapo. Efeso wa pili, ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Asante. Imani. Kwani kuna mtu alikumbuka akasema, kwanza leo nimeokoka mimi mwenyewe ninamfuata Yesu mimi mwenyewe? Hakuna. Kuna wengine walikuwa na magonjwa sana, walipokuja wakaombewa hapa. Kuna wengine walikuwa na shida. Manake kuna kitu Mungu amekifanya kwako tena cha ziada ili uwe salama. Kwa njia ya imani. Tunapookolewa ni tendo ambalo ni kwa dakika chache sana, wala hata huwa halionekani vizuri. Lakini wakati ule mtu ameokolewa, tena anapata neema kwa sababu amehamishwa mahali penye hukumu, ameletwa mahali penye usalama. Yaani watu pamoja na kuwasogelea wanasinzia. Ngoja nisogee huko. Kitu kingine nikwambia, neema ya Mungu imebeba njia za Mungu. Neema ya Mungu imebeba njia za Mungu. Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 33. Nataka nianzie hapo ili kusudi nianze kushuka na kwa hitaji kwenu. Iliishia mahali hapa. Neema imebeba njia za Mungu. Kutoka 33 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ndiyo. Rudia tena hapo. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako. Ngoja niko twende taratibu. Ikiwa nimepata neema, nionyeshe njia zako. Nilikwambia kwa nini Musa anaomba maombi haya. Kuna mahali kwenye Kutoka ukisoma maandiko yanasema Musa alikuwa anakaa wanaonana na Mungu hivi macho kwa macho, wanasema anazungumza uso kwa uso kama rafiki. Lakini nafika hatua Musa anasema haitoshi kumuona Mungu hivi. Kumbe kuna sura nyingine ya tofauti ambayo ilihitaji Musa aione. Sura ya kipekee. Musa was the big prophet. Lakini anasema natamani unionyeshe njia zako. Tunahitaji kuonyeshwa njia za Mungu. Ikiwa umepata neema ya kuokoka, ngoja nikwambie, unahitaji kujua njia za Mungu. Ya kwamba Mungu anawafanikishaje watu, ya kwamba Mungu watu anawabarikije, Kama mtu Mungu anawavushaje watu wanaenda hatua nyingine. Unahitaji kujua njia ya Mungu. Ngoja nikwambie, njia ya Mungu ni njia ya pekee inakusaidia wewe ufike mahali. Ukiwa na Yesu anasema mimi ni njia, ni njia. Haleluya. Njia. Njia. Unahitaji kujua njia. Usipojua njia unaweza ukapotea. Usipojua njia unaweza ukapotea. Sasa nionyeshe njia zako. Musa amekaa na Mungu si miaka mingapi hiyo? Wanatembea jangwani miaka 40. Lakini bado anasema Mungu, nataka unionyeshe njia zako. Ikiwa nimepata neema, Mungu nionyeshe njia zako. Naweza tukawa kanisani, tunaimba, tunamwabudu Mungu, tunahubiriana. Lakini ngoja nikwambie, sehemu pekee tunatakiwa tujue ni kujua njia za Mungu. Ukijua njia za Mungu hautaleta makwazo kwa watu. Unajua tu watu wanaleta makwazo sawa, hajui njia za Mungu. Hajui njia za Mungu. Tunahitaji njia za Mungu. Alafu anamaliza anasemaje mama? Nipate kujua ili nipate neema mbele zako. Ndio. Ngoja nikwambie, ikiwa kuna neema ya kwanza, Musa anasema ikiwa nitapata njia yako, nitajua kuna neema nyingine ambayo itanisaidia kutembea nao. Ngoja nataka nikwambie, unaweza ukawa umeokoka, kuna neema ya kusaidia utembee kwenye wokovu ili ufike mahali umekusudia kufika. Ikiwa umeokoka, kuna neema ambayo inahitaji kusaidia wewe utembee uone baraka ya Mungu kwenye maisha ya wokovu ulionayo. Ikiwa umeokoka, ngoja nikwambie, haitoshi tu kusema nimeokoka. Unahitaji neema ambayo itakusukuma umuone Mungu katikati ya maisha yako, ya kwamba ni Mungu anabariki. Haleluya. Nisaidie kusema amina basi. Usiishie tu kupata neema ya wokovu halafu usijue Mungu ni wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Nionyeshe njia zako. Musa, nionyeshe njia zako. Kati ya manabii wakubwa mpaka leo Israeli wanawaheshimu ni Musa. Lakini nafika hatua Musa anasema Mungu, bado kumbe sikujui. Nataka nikujue, nijue njia zako kamili ni maisha yako. Ukibarikiwa ukiwa na gari, usiishie hapo kuzijua njia za Mungu. Unahitaji Mungu akubariki zaidi. Ukibarikiwa ukiwa na kitu chochote, usiishie kwenye mazingira hayo. Mwambie Mungu, natamani niendelee kukujua zaidi. Nikwambie siku, hata kama unahubiri mpaka watu wanabarikiwa, unaombea viwete wanatembea, lakini bado haitoshi kuzijua njia za Mungu. Njia ya Mungu ni njia pana ambayo unahitaji uikae uielewe wewe ya kwamba hii ni njia pekee ya Mungu alia. Hata kama unaomba watu wanabarikiwa, hata kama unaimba watu wanabarikiwa, unatakiwa kuzijua njia za Mungu zikusaidie ufike mahali uende mbali. Haleluya! Njia za Mungu tunazihitaji tuzifahamu ili tufike mbali. Yesu alikuwa Mungu, lakini kila siku anatafuta njia za Mungu. Asifiwe sana. Leo nahubiri tu kidogo. Kile kitabu cha, utasoma kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 25 ule mstari wa 4. Siku ile tulisoma. Utasoma na Zaburi 27 mstari wa 11. Hiyo yenyewe tuiache. Watasoma huko kwa muda wao. Ili uzijue njia za Mungu. Kitu cha kwanza unamhitaji Roho wa Mungu.
Ili uzijue njia za Mungu, kitu cha kwanza unahitaji Roho wa Mungu. Anaitwa Roho wa neema. Ili uzijue njia za Mungu, neema yako iwe kubwa. Kile kitabu cha Yohana sura ile ya 16. Yohana sura ile ya 16, ule mstari wa 13 na 15. 13 na 15. Kuna maandiko mazuri pale yanayozungumza. Ndiyo. Takapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli. Ndiyo. Hata nena kwa shauri lake. Yote atayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Ndiyo. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kuwa atatwaa yaliyo katika yangu na kuwapasheni habari. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ajabu sana kwenye maisha yako. Unahitaji Roho wa Mungu ili uende mahali. Unamhitaji Roho wa Mungu ili niende mahali. Roho wa Mungu atakusaidia kufanya chochote unachokifanya. Atakusaidia kufanya chochote unachokifanya. Kwenye kazi yako, kazi itakuwa na ubora. Ni kwa sababu ndani yako kuna Roho wa Mungu. Kwenye biashara yako, biashara itakuwa na ubora. Kwa sababu ndani kuna Roho wa Mungu. Ngoja nikwambie, kuna vitu Mungu atakuwa anakufunulia. Unajua leo watu wengi tunakosa kuwa na vision. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumemweka kando Roho wa Mungu ambaye angetusaidia kutuboost tuwe na vision. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema pasipo maono watu waacha kujizuia. Biblia ya Kisukuma imesema haijatumia neno kujizuia, imetumia neno kuharibiwa. Pasipo maono watu huharibiwa. Tunamhitaji Roho wa Mungu ili tuende mbali. Anakuambia hivi, atakufundisha. Kuna mambo Roho wa Mungu atakufundisha. Atakufundisha kwenye biashara yako. Nimekwambia kama Musa anataka njia za Mungu, alimhitaji Roho wa Mungu. Kuna wakati Daudi anazungumza maneno magumu. Daudi anasema usinitenge na Roho wako. Daudi alijua kama Roho wa Mungu ataondoka ndani yangu. Daudi was a big king. Anasema kama akiondoka Roho wa Mungu ndani yangu, mimi si kitu chochote. Ndio maana Daudi alikuwa haoni aibu, haoni nini kuanguka mbele za Mungu. Akamwambia Mungu, nimekosa, nahitaji. Daudi alikuwa haoni aibu, alikuwa anaweka, maana alitamani kuzijua njia za Mungu zikoje kwenye maisha yake. Na kwa hiyo akajua ya kwamba Roho pekee ndiye anaweza kumsaidia, sio akili yake wala sio ufahamu wake wala sio nguvu zake. Ngoja nikwambie, kuna maandiko mazuri anayazungumza Zerubabeli, anasema sio kwa nguvu wala sio kwa uwe wala sio kwa, bali ni kwa Roho wa Mungu aliye ndani yangu. Ngoja nikwambie, Roho wa Mungu atakusaidia kukupromote kwenye skills unayoifanya. Roho wa Mungu atakusaidia kukusukuma uende mahali unataka kwenda. Ngoja nikwambie, kuna watu wengi nilikwambia hata siku moja wamesoma, lakini kwa sababu Roho wa Mungu ndani yao wamemweka kando, wameenda kwa udhaifu, wakabaki peke yao. Ukiwa na Roho wa Mungu kuna vitu vingi ambavyo utavifanya mpaka utakuwa unaona kwamba sikustahili hiki nikifanye. Roho wa Mungu. Glory to God, glory to God. Roho wa Mungu pekee atakusukuma uende mbali na ufahamu mkubwa. Kitu kingine nikwambia, hata siku ile unahitaji maarifa ya neno la Mungu. Unahitaji maarifa ya neno la Mungu. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu maarifa yamekosekana. Mimi nikwambie maarifa, ukipata maarifa kwenye huduma yako kuna mahali utaenda. Ukipata maarifa kwenye kukaa na watu kuna mahali utafika.
Weka maarifa kwenye kazi ulio nayo. Ngoja nikwambie, maarifa kwenye chochote unachokifanya. Maarifa yanahitajika sehemu yoyote, lakini maarifa ya kimungu ndiyo yanakutengeneza wewe ufike mahali uonekane ni mtu wa ajabu. Maarifa, ndugu yangu, kama hauna maarifa utaendelea kubaki pale pale. Ngoja nikwambie, ili kusudi uongeze level na ufahamu wa maisha haya, lazima uwe na maarifa ya ziada. Ili kusudi watu wajue huyu ni mtu wa aina gani, lazima uwe na maarifa ya tofauti ya kuwashawishi watu ya kwamba wewe kweli una kitu cha tofauti. Maarifa yanakusukuma, yanakutengeneza wewe kuwa sio mtu wa kawaida, bali yanakufanya wewe uwe mtu ambaye Mungu amekukusudia, amefanya kitu ndani. Maarifa. Usipokuwa na maarifa utahangaika kwenye hii dunia. Unahitaji maarifa ili kusudi usihangaike. Tunahitaji maarifa ya kimungu yatusukume tufike mahali ambako Mungu ametukusudia. Nisaidie kusema maarifa. Haleluya. Haleluya. Maarifa, rafiki yangu. Maarifa ya neno la Mungu. Ni pointi ya mwisho. Ni hapa tu nitaishia hapa leo. Kitu kingine ya tano sasa, hiyo vitu neema inabeba. Kwambia njia za Mungu. Lakini kitu cha tano, jitahidi Mungu aende na wewe kwenye njia zako. Jitahidi Mungu aende na wewe kwenye njia yako. Nataka nikwambie, unaweza ukaomba Mungu akufunulie, akufundishe siri za ufalme na ukazijua. Lakini kama Mungu hataenda na wewe, ngoja nikwambie, utakuwa na hasara kubwa. Inafika hatua Musa anamwomba Mungu, anasema Mungu, nifundishe nizijue njia zako, nionyeshe njia zako. Lakini hakuishia hapo. Kuna mahali anamwambia Mungu, uende nami katika njia zangu. Hebu nisomee ile Kutoka, nafikiri utanielewa vizuri. Kutoka sura ile ya 34 na ule mstari wa 9. Sura ya 34 Kutoka ule mstari wa 9. Maandiko yanasema, ndio,
Ikiwa sasa nimepata neema mbele zako.
ikiwa sasa nimepata neema mbele zako,
Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu,
ndio, nakuomba Bwana uende kati yetu,
maana ni watu wenye shingo ngumu,
maana watu ni kati ya watu wenye shingo ngumu.
ukasamehe wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
Ndio, anasema uende nami. Mimi nikwambie, ikiwa umepata neema, unamhitaji Bwana aende nawe. Ikiwa umepata neema, mahali kokote ulipo, kwenye kazi yoyote ulipo, kwenye jambo lolote unalolifanya, kwenye utumishi wowote unaofanya, ngoja nikwambie, unamhitaji Mungu aende nawe. Ni rahisi zaidi kama mtaenda na Mungu mambo yakaharibika, ukamwambia mzee, nilikuwa na wewe, yameharibika. Lakini ni hatari sana kwenda peke yako, alafu kisha shindwa, unakuja na mwambia mzee, unajua nimeshindwa, wakati umemwacha na alikuwa tayari kwenda na wewe. Musa alijua hata kama Mungu umenifundisha njia zako, lakini sioni kama kuna usalama kama nikienda peke yangu. Kuna wakati Ezra anatoka uhamishoni Babeli, anaenda kwenye ile nchi ambayo Mungu alikuwa anaenda kujenga ukuta, anaenda kujenga hekalu, anaenda kujenga mji na hekalu. Maandiko anasema wakati anaenda, Biblia inasema ya kwamba mfalme akawauliza, mnahitaji nini? Mnahitaji jeshi? Mnahitaji escort?
Jamaa akasema hatuhitaji jeshi, hatuhitaji nini, Mungu tulie naye, tutaenda naye, huyo ndiye atatuvusha, atatushindia, tutafika mahali ambako Mungu amekukusudia kufika. Maandiko yanasema walipoanza safari wakafika kwenye mto wa Ahava. Ezra akakumbuka kwamba tunamhitaji Mungu ili twende, maana hapa kwenye njia ya katikati hatujui nini kitatokea. Maandiko yanasema Ezra akawaambia, hebu tufungeni tujinyenyekeshe ili twende na Mungu aliye hai, atulinde sisi na mali zetu na watoto wetu na vitu tulivyo navyo ili tufike salama. Ngoja nikwambie, walipofunga maandiko anasema ya kwamba Mungu akawatakabari ya kwamba enendeni sasa, nitakuwa pamoja nanyi. Ngoja nikwambie, wale watu wakaanza safari ya kwenda barabarani, wakawa salama mpaka wanafika, wanajenga mji, wanatengeneza, simamisha ukuta. Mungu aliwashindia akawapa fadhili, ni kwa sababu alikuwa pamoja nao. Nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba ukitaka kufanikiwa salama kwenye maisha unayopita, enda na Mungu aliye hai. Huyo ndiye atakusaidia, huyo ndiye atakushindia, huyo ndiye atakupa neema, huyo ndiye atakupa kizazi. Halo, nisaidie kusema amina. Oh, sema amina. Musa akasema, ese Mungu, naomba uende na mimi, uso wako uende na mimi. Kuna mahali mambo yalichanganya. Sikiliza Musa anavyozungumza. Hebu nisome ile Kutoka sura ile ya 13, 33, sorry. Kutoka 33 ule mstari wa 15.
Naye akamwambia,
Naye akamwambia, uso wako usipoenda pamoja na
usituchukue kutoka hapa.
situchukue kutoka hapa. Asante. Uso wako usipoenda na situchukue kutoka hapa. Alijua ni hasara tupu kwenda bila Mungu. Unajua vita unayopigana ni kubwa sana. Yaani kusema tu umeokoka halafu mmaanisha kutembea, hiyo ni vita moja kubwa sana. Sio wote wanaofika. Wengine wamefia njiani, sio kifo tu cha kiroho. Wengine wamepigwa mpaka vifo vya kimwili. Kwenye haya mambo ya kiroho yana vita kubwa. Ngoja nikwambie, Musa akafika hatua akasema ya kwamba hata kama shetani hatatupiga, lakini bado maadui watatupiga. Hata kama maadui hawatatupiga, bado mazingira yatatupiga. Kwa hiyo Mungu, ninaomba tu usipoenda na sisi, si tutafia hapa. Ni bora tufie hapa, tunakuhitaji wewe. Ni bora tufie hapa, tuko na wewe, lakini kuliko kwenda peke yetu halafu hatujazoea kwenda peke yetu. Ni lazima twende na wewe ili tufike mahali tunakoenda. Ngoja nikwambie, hata kama shetani hata kuzuru, wanadamu hata kuzuru, mbeleni kuna magonjwa, unamhitaji uende na Mungu aliye hai. Hata kama kuna mambo unayaona hayako sawa, mbeleni huko kuna shida, unamhitaji Mungu aende na wewe ili akuvushe ufike salama. Unamhitaji Mungu akushindie. Ili nisaidie kusema amina, mtu wa Lighthouse. Nenda na Mungu aliye hai. Musa alitambua kabisa kwamba haiwezekani nikaenda peke yangu nikafika salama. Wewe kama ni kiongozi, uwe kiongozi wa kiroho, wa kimwili, kwenye kampuni ulionayo, kwenye kazi ulionayo, ngoja nikwambie, usiruhusu kwenda peke yako ukasema akili zangu zinatosha. Pasipo Mungu utawaangusha watu, pasipo Mungu utawapoteza watu, pasipo Mungu kazi yako itakolapsi. Nenda na Mungu aliye hai. Ukienda na Mungu aliye hai, una uhakika wa kufika salama. Ukienda na Mungu aliye hai, watu walio nyuma yako wako salama kwa jina la Yesu. Ukienda na Mungu aliye hai, vyote ulivyo navyo, ng'ombe ulizo nazo, mashamba ulio nayo. Musa wakati anatoka Misri, anatoka na vitu vingi, mpaka vingine anateka nyara. Anasema Mungu usipoenda nasi, hata hivi vyote vitaisha. Unamhitaji Mungu hata vile ambavyo umevitafuta, Mungu akiwa ndani yake vitafika salama, hata kama utakolapsi. Lakini kama wewe una Mungu kama Ayubu, vitu vyote vimeisha, bado na tumaini la kusimama ya kwamba Mungu aliye hai anakushindia na kukutetea. Usiposema amina, una matatizo binafsi. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kushindia. Kuende mbali zaidi, nisaidie kusema amina. Mungu aende na wewe. Mungu aende na wewe. Akienda na wewe utafika salama. Akienda na wewe atakusaidia.
Ngoja nikwambie, mbeleni kuna jangwa. Kwenye jangwa hakuna chakula, kwenye jangwa hakuna maji, kwenye jangwa kule wala hakuna vyoo, kwenye jangwa hakuna mavazi, kwenye jangwa hakuna maduka. Ukienda peke yako utafia jangwani. Wakati wanatembea watu, Mungu akawapa uhakika ya kwamba chakula utapata, maji utapata, nguo hazitakauka, utaenda na Mungu aliye hai na wewe utafika salama. Hawa watu maandiko yanasema wakatembea 40 years wakiwa jangwani, wala hawakulala njaa, wala hawakuishiwa maji. Wakati walipomwomba Mungu, Mungu aliwapa maji. Walipomwomba Mungu, Mungu aliwapa mikate, tena mikate mitamu. Wakatembea mpaka wanafika Mungu alikoahidia. Ni kwa sababu walikuwa na Mungu. Ukiwa na uhakika na Mungu, oh, wametembea jangwani wala hakuna hospitali. Jangwani hakuna hospitali, lakini malaika alikuwa anatumwa ili awatibu wawe salama, na wanaendelea wanafika. Nisaidie kusema amina. Haleluya. Wangapi wanatamani waende na Mungu asubuhi ya leo? Wangapi wanatamani waende na Yesu asubuhi ya leo? Piga Yesu makofi ya leo. Mimi natamani niende na Mungu. Mimi na familia yangu natamani niende na Mungu. Nilitamani na kanisa lote asubuhi ya leo tuende na Mungu. Natamani na kila mmoja leo aende na Mungu. Ukienda na Mungu una uhakika wa kufika mahali. Ukienda na Mungu una uhakika wa kubadilisha historia. Ukienda na Mungu una uhakika wa kufanya mambo makubwa. Ukienda na Mungu una uhakika wa kuwa na familia bora. Ukienda na Mungu una uhakika wa kuwa na kizazi kitakacholitia jina la Bwana Yesu aliye hai. Ukienda na Mungu. Hallelujah. Glory to God, glory to God. Tunaenda na Mungu Lighthouse. Haijalishi maadui watasimama jangwani, tutapita, tutavuka kwa jina la Yesu. Haijalishi watasimama kina nani, maadamu tuko na Mungu jangwani tunavuka, na lazima tuvuke. Maandiko yanasema ya kwamba vukeni ng'ambo wale watu, kwa sababu walikuwa na Mungu. Oh, nisaidie sema amina. Glory to God. Mzee, tutaenda na Mungu na tutavuka, maana tuna uhakika na Mungu aliye naye. Ukiwa na uhakika na Mungu, ukaenda na Mungu, una uhakika naye, utafika salama pasipo. Nisaidie kusema amina. Hallelujah. Oh, hebu simama kwa miguu yako, halafu mpigie Yesu makofi. Glory, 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 glory. Glory to God, glory to God. Glory to God, glory to God. Ukiwa na Mungu na uhakika wa kulindwa na maadui. Mzee huwa anasema ya kwamba hatufi kijinga, maana tuna Mungu aliye hai. Hatutakufa kama alivyokufa Abneri. Tuna Mungu aliye hai. Amesema kwa neno lake ya kwamba unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Oh, tuko jangwani bado tunalindwa, maadui hawatusogelei. Nataka nikwambie neema hii, neema imefunuliwa kwako, hii neema imeachiliwa kwako, hii neema imeshushwa. Pigia Yesu makofi. Glory to God. Shataya. Funika macho yako, funika macho yako. Sheterema Santo Robosha. Funika macho yako. Taka tuliombee kanisa la Mungu. Taka tuliombee kanisa la Mungu leo. Shatayama. Funika macho yako. Uwe na hasira na Mungu. Mwambie Mungu twende nasi. Enda nasi Mungu. Mwambie Mungu enda nasi. Enda nasi Mungu. Tunapokuwa jangwani, Mungu enda nasi. Tuna uhakika tunavuka. Tuna uhakika na funga kinywa chako, funga kinywa chako. Funga kinywa chako. Rakato sete. Funga kinywa chako. Shatayama. Funga kinywa chako. Kanisa tu. Sheteremando ratokose jete rakorobosa mandorobosaka rinde karamasa jandarabakosata renderebosa rakato.